Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Afri Transport raia wa Tanzania Mohammed Ameenullah Kashmiri mwenye umri wa miaka 82 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na tuhuma za kuajiri raia wa Uingereza kinyume na sheria. Raia hao wa Uingereza ambao nao wamefikishwa mahakamani ni Mohamed Nubanuul Kashmiri mwenye umri wa miaka 72 na Salim Kashmiri mwenye miaka 50. Mwendesha mashtaka wa uhamiaji Gerard Maridai amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwambapa kuwa washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 9. Katika kesi hiyo ya jinai namba 17 ya mwaka 2018, Mohamed Kashmiri anakabiliwa na mashtaka 5 ikiwemo kutoa taarifa za uongo ili kuwapatia vibali vya kufanya kazi raia hao wa Uingereza. Inadaiwa Oktoba 25 mwaka 2017, Mohamed Kashmiri alitoa taarifa za uongo ili kuwapatia vibali vya kuishi nchini raia hao. Pia aliwaajiri raia hao wa Uingereza wakati hawana vibali vya kufanyia kazi nchini. Kwa upande wa raia hao wa Uingereza, wao wanakabiliwa na shtaka la kujipatia nyaraka kwa kutoa taarifa za uongo, kutengeneza taarifa za uongo ili wapate vibali vya kuishi nchini. Pia wanadaiwa kujiingiza katika ajira bila kuwa na vibali vya kufanya kazi na kuwa na vibali vya kuishi nchini. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa walikana na upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi bado haujakamilika. Hakimu Mwambapa alimtaka kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 20. Pia wasalimishe hati zao za kusafiria mahakamani na wasisafiri nje ya nchi bila kibali cha mahakama. Kesi imeahirishwa hadi Februari 19 mwaka 2018 kwa ajili ya kutajwa ili kuangalia kama upelelezi utakuwa umekamilika au la. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni AYO TV, mimi ni Janet Mesomapya.